Wajitokeze, kuingia BSS ni bure, wajitokeze siku ambayo ukisikia usaili huko hapo nani Makumbusho ya Taifa. Hii ni platform, unaweza usishinde lakini ukaonekana ukafanya kitu fulani fulani. Kuna watu naona hapa wanafanya kazi tofauti, lakini walionekana na mabosi zao kupita kwenye BSS. Kwa hiyo hiki ni platform ambayo inaweza kubadilisha maisha ya kijana yoyote.
Ndani ya msimu wa 16 ukiwa jaji kwa muda mrefu.
Najivunia kwamba nimefika misimu 16. Hiyo ni ndogo.
Lakini pia madam,
Azam ni bora, ni bora zaidi na watu wengi, ina quality ni nzuri na basically nisemeje? Nikisema revolution unajua maana yake mapinduzi. Mapinduzi ni kama vile umepata divorce. Si ndio maana hapa inaitwa ndoa, unaenda kuolewa sehemu nyingine. Kwa hiyo lazima kuna matatizo kwenye ndoa, si ndio? Uachi hivi hivi.
Hii ndio ni ya muda gani?
Ya sasa hivi ni ya muda wa kutosha.
Okay. Na nimependa pia msimu huu mshindi anashinda shilingi milioni 50 na gari. Hii ni maana kwamba kweli revolution inafanyika.
Ndio maana ya revolution. Revolution maana yake ni mapinduzi, tumepindua, tumeongeza vipaji, tumebadilisha station tulipokuwa. Revolution ni kwamba tumepambana na vitu, kuna nisemeje? Ukisema mapinduzi inabeba kitu kikubwa sana. Kwa hiyo ni wewe ukijiongeza, kwa nini mtu anasema mapinduzi? Ina maana kulikuwa kuna kitu hakijakaa sawa, si ndio? Fanya mapinduzi. Labda ukijiuliza ni kitu gani nitakuelezea.
Kitu gani?
Na wauliza wewe swali.
Okay, kitu gani
Swali ni kwamba sisi watu wetu kuna kitu inaitwa infringement ya copyright na hiyo hicho kitu walichofanya. Basically siwezi kuongelea sana kwa sababu tuna bonge la kesi mahakamani nao.
Okay.